Mtazamaji wa Manara TV, nyuma yangu hawa ni wakazi wa Mabwepande, kijiji cha Kariakoo, na wako hapa wakiwa nyuso zao zikiwa hazina furaha, kwa maana kwamba kumekuwa na baadhi ya migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ikiendelea katika eneo hili hapa, na wao wamedai kuwa kuna mgogoro wa ardhi upo katika eneo hili hapa ambao upo takribani toka mwaka 2017, na mgogoro huo licha kuwa uko mahakamani, lakini hapo katikati baadhi ya viongozi akiwemo mkuu wa wilaya ya Kinondoni Said Mtambula alifika katika eneo hili na kuzungumza na wananchi hawa, na kubwa zaidi ambalo kubaliana nao ni maridhiano, licha kuwa mgogoro huko mahakamani, lakini kumekuwa na vitendo ambavyo vinaendelea, kwa maana kwamba kumekuwa na uuzwaji wa kimya kimya wa viwanja vya eneo hili hapa, na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijitokeza na kuonyesha hati kwamba ni wamiliki wa eneo hili hapa, hali ambayo imepelekea wananchi wa eneo hili hapa kuibua taharuki na sitofahamu, huku wakiuliza ni vigezo vipi ambavyo vinatumika kuuza viwanja licha ya kuwa mgogoro upo mahakamani. Hawa hapo wakielezea kwa undani zaidi jinsi ambavyo wamekuwa wakiendesha mgogoro huu.
Mama Samia, popote ulipo, ili swala limeshakuwa ni kero sana humu Kariakoo. Kila siku imekuwa ni shida, wananchi wanateseka. Mama Samia, kuna nyumba zaidi ya 200 katika eneo hili, lakini imekuwa ni changamoto na kero kubwa sana. Imefikia stage siku ya Jumamosi alikuja mtendaji wa kata ya Mabwepande akasema kuwa eneo hili ni mwenye hati na amemleta kuja kumkabidhi. Inamaanisha hapo kila anapokuonyeshwa hati aondoke katika eneo hili. Tumekuwa toka siku ile hatujalala mpaka leo hii, hatuna hatima yake. Tukienda kuzuia ujenzi pale tunaambiwa kwamba huyu na ana hati, lakini cha ajabu pia jeshi la polisi linahusika kuja kusimamia maeneo yenye migogoro katika ujenzi. Mheshimiwa Rais, tunaomba tusaidie. Hatima yetu ilipofikia ni pabaya, kwa sababu imefikia stage sasa hivi kila tunachouliza tunaambiwa ni mkuu wa wilaya ameagiza. Tunaomba mliangalie hili. Tuna kesi mahakama kuu. Eneo lina kesi mahakama kuu, lakini linaingiliwa katika wananchi, viongozi mbalimbali wanahusika kuja kusimamia migogoro ya humu ndani na kuambia watu wajenge kwamba pale ndo kwao. Mama Samia, popote ulipo, kuna nyumba zaidi ya 200, kuna wanachama zaidi ya 400, unawapeleka wapi?
Ndugu kiongozi ambaye unayehusika, mkuu wa wilaya, wewe mtendaji, lakini swala hili naomba lifike moja kwa moja kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba vitu hivi vinaofanyika, wateule anaowateua kuja kutusimamia sisi, imekuwa haitendeki haki. Tunaumia kwa uchungu, tuna familia zetu humu ndani. Leo tunaingia tena kwenye hatima ile ya kulala kwenye maturubali kama tulivyovunjiwa 2017. Hichi kinachoendelea hapa, unaingia uvunjaji. Zilivunjika nyumba kama hizi 2017. Leo tena linajirudi lile jambo. Hawaoni kwamba hili ni tatizo? Tukichoka na sisi tukatumia sheria mkononi, kitatokea nini? Sisi tunaongozwa kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi, na ndio maana tumekuwa wastaarabu. Hasa ustaarabu huu tunafikia sehemu mioyo yetu inakufa, na ikifa mioyo, kitakachokuja kutokea tutakuja kuonana wabaya. Kwa kweli hatuhitaji tufikie huko. Tunaomba mchukue hatua kikamilifu, jambo hili lisitopishwe. Sasa hivi unaendelea pale ujenzi kwenye eneo ambalo la mwananchi, ndani kuna nyumba na kuna jengo nyumba nyingine. Hili ni tatizo. Kwa hiyo mimi naomba swala hili Mama Samia likufikie, waziri mwenye dhamana na ardhi likufikie, lichunguze kwa makini. Lakini mkuu wa wilaya, kama uliamua kufanya suluhu mwanzo, jambo hili rudi mezani kwako, kwa sababu unamtuma mtendaji. Mtendaji ndio anakuja kuyasimamia haya mambo huku, na mtendaji yeye anakuja huku anatumia nguvu kubwa sana ya kipolisi. Kama kuna haki, mwaka jana tumeondoka kwenye vikao, kwa nini msirudi kwenye vikao? Tukajua hili limeshindikana, jamani, hebu fanyeni hivi. Sisi tujue tunasubiria hatima, kumbe huko nyuma mnatengeneza dokumenti. Tumechoka. Sitaki kuongea mengi kwa maana nitafikia sehemu takiuka. Sitaki kuvuka mipaka. Nasema haya niliyoongea Mama Samia yakufikie, naomba utaratibu upatikane na sisi tubakie kuwa na salama kwetu. Asante.
Mama, kilio chetu naomba uje ukitatua. Sasa hivi tunaenda kwenye kampeni, kura zako zitachafuliwa. Wamama hao hapa wanalia, wanakuja kuvunjiwa nyumba zao, wanaenda wapi? Mtu anatoka anapotoka anakuja kusema hapa ni kwangu, hapa ni kwangu. Tutajua nini? Na tulikuwa na kesi na bado umeona, lakini watu wanakuja kujitokeza wanajenga. Kilio changu sisi na mama wote hawa, mimi niko kwenye chama cha CCM, hichi hapa nimekishika cha wazazi, natetea wamama. Mimi ni kiongozi wa wamama, wa wamama. Jamani, nawatetea. Mama ulipo Samia, tusaidie. Mkuu wa wilaya tuone kilio chetu. Tunaomba uje tupate makazi yetu kiwalali. Hatutaki leo na kesho na kesho kutwa. Diwani wa kata tusaidie. Uko wapi baba? Mbona unatuacha tunaathirika?
Uko wapi? Katibu kata, unachotufanyia hatupendi, unatuharibia kampeni zetu. Leo na kesho kutwa wamama ndo tunawategemea kwenye kampeni. Leo unakuja unatuharibia. Wamama watapiga kura? Hawawezi kupiga kura. Wanaziacha. Hivi tunaenda wapi? Mbona mnatunyanyasa? Sheria iko wapi ya nchi ya Tanzania? Tanzania ni ya amani. Lakini inakuwaje? Mama, simamia urais wako, wananchi wako, tupate haki yetu. Tunapoelekea sio pazuri. Mkuu wa wilaya na ngazi za chini watusimamie vizuri kwa ufasaha. Mimi ni hayo tu.
Hili eneo la kwake ana hati. Eneo hilo kanunua kwa nani? Asema kanunua kwa Mpelumbe, hamjui Ngeleja. Ngeleja ni mtu mwenye power of attorney. Kwa niaba ya mke wake akampa power of attorney kwa kusimama kwa niaba ya mkwewe ambaye sasa ni marehemu, ambapo Mpelumbe huyu alishapelekwa mahakamani 2017. Sasa 2017 hiyo kesi ikaunguruma ya watu 150 kuanzia baraza la ardhi kata. Kesi ile ikatoka kata kwa kushindwa kupata cheti cha kwenda baraza la ardhi wilaya nyumba na makazi. Kesi ile ikenda ikaendeshwa kwa watu 60, wala watu 90 wakawa hawapo. Kesi ile alishindwa bwana Mpelumbe. Sasa watu 90 wakapata taarifa kwa sababu ndio wakazi halali pia walikuwa. Hawa watu 60 walishauza maeneo yao. Watu 90 wakaenda kuomba kibali mahakama kuu ya kesi kureview tena upya, kurudia tena upya. Wakakubaliwa kibali mahakama kuu, ikarudishwa chini baraza la ardhi wilaya. Kesi kwa kuanza tena kwa watu 90 kwa 150 wote kuingia. Mahakama ikapokea swala lile kutoka mahakama kuu. Watu 60 hawa wakaenda wakaitoa kesi hii kwa maombi madogo kufanya marekebisho kwa ajili ya kurudisha tena kwa kibali cha kurudisha tena kesi hiyo baada ya marekebisho kufanyika.
Na mimi niliangalia hiyo hati kwa kupitia maafisa ardhi na kwenye
Ndio. Mm.
tukajithibitishia kwamba ni hati ya kweli, na hiyo hati ya huyo bwana haihusiani na eneo la Mzee Ngeleja, liko nje ya eneo la Mzee Ngeleja.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni eneo ambalo ni la kwake yeye, sema hakuwa ameliendeleza na kuna watu ambao wamekuja wamejenga.
Mm. Ndio.
Sasa mgogoro wa namna hiyo, kwanza hatupaswi kumhusisha Mzee Ngeleja, lakini la pili ni anatakiwa mwenye haki ndio mwenye haki ya kwanza, lakini watu wengine ambao wamekuja hapo wanatakiwa wasikilizane na huyo kwamba tunafanyaje sisi tumetukuta hapa, na ndio migogoro mingi tumemaliza hivi.
Mm. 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 Mm.
Tumekuwa na mzee Karamaji ana haki, lakini tumekaa na yeye tukakaa na wenye hao watu ambao wamejenga maeneo hayo, lakini kumekuwa na eneo la mzee Kimambo, kumekuwa na eneo la Profesa Mlawa, la Mama Urasa, Mama Kataraia na maeneo mengine mengi kama la BBC ambayo yamekuwa na hati miliki za hao watu au hizo taasisi. Kwa hiyo tumekaa tunazungumza na wenye maeneo na watu ambao wamekuta wako kwenye hayo maeneo kwa kujenga, kwa kununua, kwa kufanyaje, alafu tunayamaliza vizuri na mengi yameenda tu vizuri, lakini pale ambapo inafika watu hawa hawakubaliani, sisi kama serikali lazima tupate utaratibu wa kisheria.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sheria inatuelekeza nini, alafu tutaacha sheria ichukue mkondo wake.
Mm.
Kwa hiyo hilo mimi nilisikia, sikumbuki vizuri ni mama nani yule na haki yake, lakini najua kuna mgogoro huo ambao ulikuja na tukausikia na tukasema kwanza viongozi wa ngazi zile za kata na viongozi na mimi nategemea pia hao viongozi wa Mabwepande nafanya kazi vizuri sana, wajaribu kufuatilia kuona uhalisia huu, na kama wakashindwa kutatua, sisi tutapanga siku tutakuja hapo tukutane na pande hizo pamoja na wataalamu sasa wa masuala ya ardhi, alafu tutawaambia ukweli kwamba mmiliki halali wa hiyo eneo ni nani, alafu mengine sasa yatafuata baada ya kujua huo kweli wa kisheria, wa kitaratibu na usimamizi na uendelezaji wa ardhi.
Mm. Like. Mm. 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 Mm.